Yangu uliyeumba mbingu na nchi, tazama niko chini ya miguu yako masaa na majira haya Jehova, nyenyekea madhabahuni pako masaa na majira haba yangu, nikihitaji msamaha wako wa damu ndani yangu, ukatakasa akili zangu na mawazo yangu Masia, kwa yale nimenena na nimewaza Baba yangu pasipo kujua. Acha Mungu ukaachilie msamaha wako ikiwa katika kiti chako cha enzi, ukanitumia kama chombo mahali hapa Masia, nisinena leo yangu Baba yangu Masia. Acha Mungu ukaachilie neema yako na kibali Baba, napoenda kusoma neno hili Baba yangu, ufahamu neno lako kajae ndani yangu Jehova, ukanitumia chombo mbele ya wana Baba yangu, nisitoe leo yangu Jehova Jire, ukaniongoze mahali hapa Masia, uanze nami na umalize nami, ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen. Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ananena na Musa kwa ajili ya wana wa Israeli wakati walipokuwa wanatoka kwa Farao. Wa Farao hawakubali ya kwamba watoke mahali pale. Ndio Musa alipofika mahali pale alimwambia Musa, shika mkono wako kwa ajili ya yale maji akaweze kurudi kwa upande wa Misri ili wana wa Israeli wavuke mahali pakavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, mimi na wewe tuko mahali hapa, kuna maadui wanatufuata usiku na mchana. Kila ukipanda kusonga mbele, yeye anapanga kukutangulia wewe kwa ajili usiweze kufanikiwa. Siku ya leo Mungu amenena na Musa, ambaye Musa ni mtumishi wako. Siku ya leo amesema ya kwamba ukapiga haya maji ili akasimame huku na huku, watoto wangu akaweze kuvuka salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, naingia mahali hapa, yale majaribu yanayokuinukia, yale maneno, ile mikosi, zile fitina zinazonenwa siku na mchana, zinapata kukosesha amani, zinapata kukuvunja moyo, hakupatii furaha tele. Mwambie Bwana siku hii ya leo ikawa ni siku yangu ya mwisho. Maana wakati wana wa Israeli wanatoka mahali kule, waliambalana na yule mwovu nyuma yao kwa ajili aweze kuwaogopesha, lakini neema ya Mungu ilikuwa imewafaa ya kwamba mtapita katikati yao, haijalishi watainuka vipi, haijalishi ni wengi kiasi gani, Mungu akiwa pamoja na nyinyi ni lazima kwenye majaribu mtapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe unaingia mahali hapa, haya majaribu unayoyaona ni mengi, hizo vikwazo unazoziona ni nyingi, ya kwamba zinanivunja moyo, zinanifanya narudi nyuma. Nitapita katikati yao, hapo ambapo kuna maji mengi, hapo ambapo hapawezekani, yale maji atakayovuta, haya majaribu atakayovuta, itafanya mimi nipite katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usikate tamaa siku ya leo, haukuja kukesha bure mahali hapa. Wana wa Israeli walipotoka Misri walitamani kurudi nyuma, maana waliona yale majaribu, waliona wale Misri ambao wanawafuata nyuma, lakini Mungu alisema ya kwamba nilipokutoa mahali kule nilikuwa nimejipanga. Ndio basi akamsimamisha Musa ya kwamba ni lazima wavuke hawa wanangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe utavuka hapo mahali ulipo, usibabaike ukavunjika moyo ya kwamba toka nilipoanza wokovu ndio majaribu yanazidi, toka nilipoanza wokovu ninazidi kuvunjika moyo, toka nilipoanza wokovu wala sijafanikiwa. Mpendwa, mwambie Mungu siku ya leo, jinsi ulivyovukisha mahali pale, hata mimi nikavuka siku ya leo, nisiweze kuaibika, nisiweze kurudi nyuma, nikasonga mbele tena. Haleluya. Endelea msomaji.
Musa akaunyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka, bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawapukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari.
Endelea.
Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lote la Farao lililoingia katika bahari nyuma yao. Hakusalia hata mtu mmoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Hapo ni wakati wana wa Israeli wamefika katika ule mto, wanataka kuvuka pande ile ya pili. Walitazama nyuma, wakaona jeshi la Farao linawafuata nyuma yao, tena wamejipanga kisawasawa ya kwamba pale ni lazima nikaweze kuwashika mahali pale. Lakini Bwana alimwambia Musa, nyosha huo mkono wako, yakagawanyika hayo maji, ili wana wa Israeli wakapita mahali pakavu. Maji yakaanza kuwakuta huku na huku, wana wa Israeli wakapita mahali pakavu. Wale ambao walikuwa wamejipanga kuangamiza, maji yaliwaregea tena wao, yakapanga kuangamiza wao. Hadi aliyepanga kukupoteza wewe, hizo mikono zake ya mikosi yake, huo uganga wake na uchawi wake utamumaliza mwenyewe. Maana ni Mungu amenena, amesema ya kwamba sikuachi, nimejipanga kukutoa kule, ni lazima nikuvukishe mahali hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipata kuhangaika, hata unaona ya kwamba mahali nimefika, kuna majaribu yananiregesha nyuma, kuna majaribu yananivunja moyo. Si wakati wa kukata tamaa, inakupasa Nyuma, nitasonga mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walimsikiliza Musa. Hata wewe unatupasa tukamsikilize kuhani wetu atakaposema usivunjike moyo. Ninajaribu ni ndogo sana, beba imani ya kwamba yamekwisha. Kama ameonyesha kwamba yamekwisha, hata kwangu yamekwisha. Nitapita katikati ya maadui, sitaogopa mabaya, maana gongo lake na fimbo lake vyanifariji. Haleluya. Si wakati ya kupoteza muda. Unapomtazama mtesi anakukunya akili yako ili uvunjike moyo. Safari uliyochukulia hatua iweza kuishilia njiani, lakini Mungu akinena na mtumishi ni wakati wa kumsikiliza sana, ili ukapita mahali pakavu. Wana wa Israeli wasingemsikiliza Musa, wasingepita mahali pale. Walimsikiliza sasa, akanyosha mkono, maji akapata kugawanyika, wana wa Israeli wakapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe anapokuambia ni wakati wa kuchukua hatua ya imani, inakupasa uinue imani yako, inakupasa mwambie Mungu, hatua aliyepanga kuipiga juu yangu ni lazima niambatane na yeye ili nivuke ng'ambo ya pili. Haleluya. Endelea msomaji.
Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Wakati ya kwamba alikuwa wanababaika, Musa akanyosha mkono wake pale mahali, maji akapata kugawanyika huku na huku, ya kwamba hauoni pande ile na huku nako huone pande hii. Yaliyokuwa yako katikati yamepanga kujiinua huku na huku, ili wana wa Israeli apate kupita. Hata wewe mpendwa utapita haya majaribu nayo uyaona. Utakapoambiwa ni wakati wa kuvunja, haikupasa kumtazama mtu, unafaa uchukue hatua ya kuvunja. Utakapokwambia na mtu wa kubomoa, pambana na kubomoa mpendwa, ili ukapita mahali pakavu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati wa kumtazama mtu. Utakapoambiwa mwanangu, ingia kwa maombi, ni wakati wa kujiachilia kwa Bwana ili ukaweze kupita mahali pale ambapo unaona ya kwamba nimeshindwa, ambapo unaona ya kwamba nimeumia moyo, kwa nini jambo hili haliwezekani? Mpendwa, kwa Mungu yanawezekana. Utakapoungana na mtumishi akwambia kwamba pasua hiyo bahari, inakufaa upasue sana, inakufaa ubomoe sana, inakufaa uharibu. Haleluya. Endelea msomaji.
Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufuoni kwa bahari wamekufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Na moyo kwamba ndivyo Bwana alivyookoa wana wa Israeli katika mikono ya Wamisri. Walikuwa wamejipanga kuwapoteza. Maana wakati wao wanaanza maombi, yule mganga kule anajua ya kwamba unanichoma, ile misumu yake inapata kuharibika, yale makali yake yanapata kuvunjika. Lakini utakapolegea, utakapo Bwana amepata kujiinua ya kwamba nitahakikisha nimemaliza, utakaporegesha imani yako nyuma, mpendo, ndio hapo utashikwa. Lakini ukisema ya kwamba nimeamua kutoka nchi ya Misri, ni lazima nivuke mahali hapa, hata kama kuna majaribu gani, hata kama kuna mikosi gani, nimeamua kusonga mbele, sitakubali kurudi nyuma. Nimeamua kuvuka mahali hapa, sitakubali kukaa jinsi nilivyo. Ni lazima nienuke tena, ni lazima nisonge mbele, ni lazima nikaibishe watesi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Mungu akachukua uamuzi ya kupambania wana wa Israeli. Hata wewe utakapochukua uamuzi, Mungu ni lazima atakupambania. Hizo vita si kitu kwa Mungu. Akiamua kukuokoa, amepanga kukuokoa, akiamua kukuvukisha, ni lazima atakuvukisha. Haleluya. Endelea msomaji.
Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mara tena. Na moyo kwamba ndipo wana wa Israeli wakapata kumwamini Musa wakati utakapokuwa umefunguliwa. Maana wakati ukiambiwa mwanangu, hii shida iliyo nayo itakwisha, unaona ya kwamba unachezewa, unaona ya kwamba na kukoroga akili, lakini utakapochukua imani ya kwamba hii shida ni mambo ni mwisho, haya matatizo mambo yamekwisha, ndio sasa kuna wakati utakuja kusema hakika yule Mungu niliyemwona mahali pale, nilitembea muda mrefu, niliombewa sana, lakini kanisa lile sitawahi ona Mungu mwingine isipokuwa huyu aliye juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, haikupasi Napanga kuinuliwa, napanga kusonga mbele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sio kila wakati unapoteza muda tu. Ukiona wamekaa kikao vikao, unaanza kujiuliza wananisema. Usimtazama naye kusema, mwambie Mungu, wewe utanisemea wewe tangu sasa hata milele. Kazi yangu ni kukuabudu, kazi yangu ni kukutumikia, kazi yangu ni kunyenyekea, kazi yangu ni kumwenyeka, na wewe ujitukuze juu yangu. Haleluya! Maana Mungu alijitukuza kwa wana wa Israeli, kwa nini asijitukuze kwako? Chukua hatua ya imani, chukua hatua kumfuata Mungu, chukua hatua kunyenyekea, mwambie ya kwamba kama hawakufa pale, hata mimi sitauliwa na majaribu. Kama hawakufa pale, sitatazama madhabahu, nitamtazamia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, akasema ya kwamba hakuna nguzo iliyoshikiliwa na mwanadamu, imeshikiliwa na Mungu. Hata mimi ninajua ni lazima nitatoboa. Haleluya! Manabii ambao hajui ni siku gani utabarikiwa, lakini